Dozen Selection.
Yangu yote ni kwa sababu yako. Kwa hiyo hii nasema asante Stani, naomba uingie sehemu yako sasa.
Ngoja kwanza Mwijaku kabla hajafungua.
Nisubiri. Ngoja nisubiri.
Hii ni asante pia hata sisi ambao tunafika nyumbani unatukarimu. Tunakunywa juisi. Sasa naomba tunaelekea kwenye tukio zima. Naomba utamfungua baada ya kufika nikihesabu mpaka 3, utafungua kwa sababu ya elimu yake, tutatumia Kiingereza.
Bwana nyie, Kuna watu wengi.
Hamna watu, hamna watu kabisa. Niko mimi na
Tulia, haya.
Mbona nasikia kama watu wanaongea
Stani.
Tunaanza.
ongea.
Tulia.
Nipo hapa, napiga.
Kuna mtu anaongea.
Twende. Tuko tayari?
Tupo tayari?
Moja.
Moja, mbili, tatu.
Mbili, tatu.
This is for you.
Geuka.
This is for you.
Enjoy mama. Kula life.
CX5 milioni 50 nimeweka kwa sababu yako my sweetheart.
Kula life.
This is for you.
Njoo, njoo hapa, njoo, njoo, njoo.
Hii ni kwa sababu yako.
Haya, ingia.
This is for you.
Ingia, funguo hii hapa. Njoo mama, funguo hii. Haya, kula maisha.
This is for you. Nimechukua kwa ajili yako.
Kula maisha.
Kwa kusema asante kwa kidogo unachonionyesha. Hii ni asante kwako mke wangu. Nothing more. Sina kikubwa zaidi ya hichi. Nasema asante kwa namna unavyoniongoza. Kwa hiyo ni kidogo chako. Hii ni ya kwako. Ingia kwenye gari ya kwako mke wangu, ya kwako. Nimepoteza milioni 55 X5 ya mwaka 2016.
Gari milioni 50, milioni 50.
Milioni 50 ya milioni 50 hiyo nimepoteza ni kwa sababu yako sweetheart. Mke wangu, hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako.
Ya kwako mama.
Hii ni ya kwako.
Milioni 50.
Hii ni ya kwako. Hii ni ya kwako kwa kusema asante. Mambo mazuri kama haya ndugu zangu. Wafanyeni wake zenu.
Wanaume mnajifunza.
Umeipokea zawadi yako mke wangu?
Atuambie sasa, zungumze.
Najua wakati wenu.
Zungumza mama, hiyo ya kwako, zungumza.
Bwana Shemu,
Na tutaonyesha na kadi. Zungumza.
Oh.
Hongera sana bwana.
That's for you.
Hapana.
Hongera sana Shemu.
Kidogo chako kikubwa cha wenzangu.
Asante.
Ulitegemea zawadi hii ambayo umepewa leo hii na mmeo?
Familia zenu.
Mungu wangu nyie, mimi siamini. Siamini.
CX5 you my love. CX5 hiyo.
Umeme.
Jamani, zungumza chochote kwa ajili ya mumeo na Watanzania ambao wameshuhudia hili.
Mungu wangu.
CX5 ya kwako.
Siamini Mungu wangu, siamini.
Mwijaku kupanda kwenye gari huko. Panda upande huo.
Au njoo simame nje huko kama uikague vizuri. Hii ni press to button. Mwana button zake za kupress. Sio kama za shilingi za mwaka 2013, hii 2016 new brand. Shuka nje uikague. Ngoja nje nikufuate uikague. Ngoja nikukagulishe. Naombeni kidogo nafasi nimkagulishe.
Hongera sana.
Asante.
Naam. Hii ni CX5 mke wangu ya mwaka 2016. Umeona pale press hii ni button. Ni vitu vyake vyote vya kubonyeza bonyeza.
Chance ndio vitu vyako hivyo chance.
Kwa hiyo hii ni mali yako.
Anaitwa DC Mwijaku.
Yeah.
DC Mwijaku.
Hii ni mali yako.
Gari ya milioni 50.
Milioni 50 CX5 new model mwaka 2016. Sio za 2013 mpaka vile. Hii ni ya kwako ya. Hii ni mali yako mke wangu.
Sema chochote basi.
Nimshukuru dada yangu, amenjoo dada yangu, amenisaidia kusurprise mpaka huyu hapa ndo amearrange mpango wote, kanisaidia
Siamini kwanza.
I'm so happy.
since day one.
Asante.
You have a very lovely husband.
Kwa mimi kwenye kuarrange unanitoa.
Huyu na Stani njoo, na Stani pia alichangia.
Na wewe ukiwemo.
Kama unanitoa kwenye kuarrange, nipo.
Sogea na wewe. Iweke katikati, tuweke katikati hapo.
Nimekukagulisha nguo.
Yaani
Nimejitahidi kumzuga.
Mwenyewe?
Nimejitahidi kumzuga.
Sababu nikajua utatia aibu wewe, nikajua.
kuzuka kule.
Nimejitahidi kumzuga kiukweli. Kwa kweli hiyo ya kwako. Gari tumejitahidi kuificha hii. Safi, hongereni sana. Wanaume sasa wanatakiwa wawe mfano kwa Mwijaku. Kuna kitu cha kujifunza kwa Mwijaku.
CX5 mdogo wangu milioni 50.
Expensive life.
Chochote.
Hawajawahi kuliona hilo busu kwa mkeo, mpe lingine.
Ni sehemu yangu ya maisha hiyo. Analijua hilo. Kama mna maswali waandishi lolote lolote, it's your time.
Tunatamani kusikia shemeji hapo ukizungumza lolote kuhusiana na zawadi uliopewa na mmeo hii leo. Kwanza ulitegemea?
Kwanza siamini. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa kunipa mwanaume huyu mpambanaji. Kiukweli najivunia kuwa mke wake, najivunia kuwa mume wangu na yani namsupport kwa kile anachokifanya Nafurahia kwa anachokifanya katika utafutaji wake, niko pamoja naye. Kwa kiukweli namshukuru sana Mungu.
Okay, samahani shemeji, wakati unatoka nyumbani mnatoka na Mwijaku, alikwambia mnaenda wapi?
Leo asubuhi aliniambia hivi, kutoka kazini, jitahidi wewe kutoka, kuna interview nataka kufanya kwa ajili ya anazindua kipindi Jumatatu, kipindi chao cha kwenye ni redio ya Crown. Kwa hiyo akaniambia ujitahidi kuwahi kutoka.
Okay.
Ehe, ndo akaniambia hivyo, akaniambia pitia na saluni nini hivyo, kwa sababu naenda kurekodiwa.
Okay. Sawa, nakumbuka last time niliwahi kufanya interview na Mwijaku na akasema kuna kipindi alikuwa anatumia gari yako wewe, kipindi cha nyuma, ni muda mrefu sana kidogo. Na vile ambavyo pia amekufanyia surprise, alikuwa anakuahidi kwamba siku moja ipo siku na mimi nitakupatia zawadi kubwa kama ambayo pia mara nyingi nilikuwa natumia ama.
Alikuwa ananiahidi, ananiambia mimi katika kupambana kwangu hivi napambana, ipo siku nitakufurahisha mke wangu.
Okay. Sawa. Unahisi kuna kitu gani cha msingi ambacho pia wanawake wenzako watakiwa wajifunze kupitia kwa mume wako Mwijaku?
Kwanza katika mahusiano yote, mtu akiwa na mtu wake, kikubwa kabisa muamini mwenzio.
Sema wengine hatuaminiki, sema.
Hicho ndio kitu kikubwa. Unatakiwa umuamini kwenye mahusiano, muamini katika kutafuta kwake, yani kuwa na imani naye, kwa sababu mi nasema imani kwa sababu imani ipo mpaka kwenye dini. Ukiamini unapokea. Kwa hiyo ukianza kumwamini, ukampa matumaini, ukawa unamtia moyo, kila kitu kinafanikiwa.
Okay. Sawa. Najua unakutana sana na hili swali mara nyingi, hasa pale ambapo pia mara nyingi huwaga wanamdhihaki. Sio lazima ni kumdhihaki, ni kumkutania. Kukutania wewe kwamba mume wako ni chawa na nini na nini, lakini pia wakati mwingine anawa prove wrong wa Tanzania kwa mambo makubwa ambayo pia anayafanya, ikiwa pamoja na hili na kujenga gorofa kubwa ambalo pia tuliona hivi karibuni. Labda pengine wewe unalizungumzaje mwanaume wako kuitwa chawa?
Mimi sijui nizungumzeje, lakini mimi kwangu mimi kazi yoyote mtu anavyoiweka ndio inavyo yani ndio inavyo present katika jamii. Kwa hiyo kama wao wanaona ni chawa sawa, lakini kwake yeye anajua anachokifanya. Yes.
Kwa hiyo matunda ya uchawa leo zawadi kwa kupatia gari.
Kwa hao wanaona ni uchawa sawa, kanipatia gari kupitia uchawa.
Okay.
Hivi kwenye maisha yako yote ambayo mmeishi, zawadi zote ambazo huwa anakupatia, leo kuambia kwamba kuna siku atakununulia gari?
Uwaga anasema tu nitakufanyia vitu vikubwa, yani nitakachokipata kikubwa nitakufanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo sikuwa nimewekea maanani kwamba lazima hiyo gari, kwa sababu gari si ya kwake yake wanayo, mimi ndio kama ya kwangu, kwa hiyo naendesha tu, yani haina shida. Kwa hiyo sikuwahi kuwaza kwamba ataninunulia ile gari kwamba akaniambia hii ni ya kwako kabisa. Yes.
Unawajibu nini wale ambao pia wanaweza kukutana nao labda hii interview kwenye mitandao ama hii moment ambayo pia imeonyesha unapewa gari, hapo wasema labda Mwijaku hiyo gari mke wake ndo kanunua, lakini kaamua kujizawadia yeye mwenyewe.
Wao wanakuwaga wana imani kwamba vitu ninavyompa mume wangu ni kama mimi ndo navitoa. Kwa hiyo aendelee kuwa na imani hivyo, hata hichi nimekinunua afu nikajizawadia.
Wanaamini kwamba wewe una mpunga mkubwa kumzidi mume wako.
Waendelee kuwa na imani hivyo hivyo, hatuwakatazi, waendelee kuamini hivyo kama wanaamini kweli hivyo.
Okay.
Na kama yani kwa muonekano pia wanaona kabisa kwa shughuli anazofanya, harakati zake, wanaamini hilo, basi waendelee kuamini hivyo.
Okay. Mwijaku.
Mimi na swali kidogo kwa shemeji bado Roja. Mwanzo Mwijaku alikuwa anasema kuna Alphard ambayo Mwijaku anayo. Alishasema wewe ndio umemletea zawadi na yeye anaishi kupitia wewe. Yaani maisha yake yote ni wewe ndio unamlisha, unafanya kila kitu. Tunataka tuambie kupewa zawadi na Mwijaku, kwa maana hiyo Mwijaku sasa hivi amekupita kimaisha au hii imekuwaje?
Sio kama amenipita kimaisha au sijui alikuwa mimi niko juu yake kimaisha, hapana. Vile vitu tulikuwa tunavifanya ilikuwa ni mimi ndo nilikuwa na manage hela. Kwa hiyo vile nikienda tukinunua gari ile Alphard sijui nilikuwa mnaona mimi ndo nilikuwa na manage hela, naweza kuzitunza mpaka nafikia stage ya kuweza kununua kupitia harakati zake hizo anazofanya. Kwa hiyo mimi ni mtunzaji wa hela, ila kwa hili hii hela haikupita kwangu, kwa hiyo sikuwa na idea kwamba kuna gari inanunuliwa.
Okay.
Ehe.
Mimi nataka uambie Watanzania kitu kimoja. Sasa hivi mna nyumba.
Ndio?
Ndio.
Na gari sasa ni mwendo kubadilisha magari. Tuambie unahisi nini ambacho wewe na Mwijaku mmebakisha kwenye maisha? Yaani unajua mtu mwingine anasema bado sijajenga, mwingine bado sina gari kali. Tuambie wewe, waambie tu watu ambao wanaofuatilia. Nini ambacho unahisi mmebakisha?
Ah, peponi tena kuna nini?
Tulia wewe.
Kilichobakia sasa hivi na miongo kula maisha tu, ma vacation nini.
Umeona maneno
Hivi kwanza ile hapa lingine mna mpango labda kumuongezea mdogo wake Marichui?
Dubai.
Wewe mbona uongezi? Wewe mbona uongezi? Kwa sababu maswali ya ajabu. Maswali ya ndoa.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Hiyo ni mipango ya Mungu. Akiongezeka inshallah, asipoongezeka pia tunashukuru Mungu.
Okay.
Yes.
Sawa. Twende kwa Mwijaku. Mwijaku kwanza hongera sana. Hii kubwa kwa mwanaume yoyote ambaye pia anatizama hii interview. Tupe kwanza sifa tano za shemeji yetu ambazo pia unajivunia mpaka leo umemzawadia gari.
Unajua kwa mwanamke mimi unaangalia kitu kimoja. Mwanamke sisi tunahitaji respect na support. Iko ndio kubwa mwanaume yoyote duniani. Yaani kwa mwanamke wake anahitaji respect na kumsupport. Mwanamke aamini kitu ambacho mwanaume wake anakifanya. Kwa hiyo mimi mke wangu ananiheshimu na ananisupport. Kuna mtu mwingine anaweza kukutana naye kwenye comment anakudisi, anakufanya nini, lakini unaangalia je, mtu wangu ambaye nakuwa naye kila siku ananisupport? Kama ananisupport, I don't care mtu mwingine akisema, kwa sababu I don't need you kwenye maisha yangu, wewe ndio unakuja kwenye page yangu na ndisi. Kwa hiyo kwake mke wangu mimi ananiheshimu na ananisupport. Na nikikosea ni mtu wa kwanza anakuambia bwana, hichi umekosea, hiki umepatia, hiki bwana kitaenda, hiki kitakuwa na athari hii, hiki kitakuwa na athari. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi naona kwangu amekuwa ni mchango mkubwa. Kwa hiyo nikawaza, alikuwa analalamika sehemu za kukaa, tumepata nyumba. Kwa hiyo nikatamani nimpe zawadi ambayo yeye ataiamulia ifanyie nini, maana hii ni mali yake. Hata leo hapa nipite nje nianguke, nafikiri jioni uposte kwenye kurasa yako kadi jamani na jina lako, kwa sababu hiyo ni ya kwake yeye. Kwa hiyo ataamua ifanye nini. Kwa mimi kwangu ni kumwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante. Kwangu mimi namwambia asante, ni shukurani kwa namna anavyopitia. Kuna muda watu wanamdhihaki, kuna watu wa karibu walosoma nao wanamdhihaki mume wako chawa. Kwa hiyo sasa watakapokutana siku nyingine, sasa kuanzia leo chawa atakuwa anatembea CX-5 ya mwaka 2016 milioni 50, alafu wao wanaosema mume wako chawa watakuwa wanakuja kwenye vikao vyao wanatembelea gari gani? Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo niwahusie washikaji vijana wenzangu, lazima waeke heshima kwa wanawake zao, lazima waamini wanawake zao. Mafanikio huwezi.